Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko maeneo ya Kigogo na leo tumekuja kumtembelea Bambo ambaye ni mchekeshaji na pia ni mwigizaji. Siku hizi hatumuoni kwenye The Comedy, yuko wapi, anajihusisha na masuala gani mbali na uigizaji? Bambo ni nani? Maswali na majibu yote tutayapata ndani ya kipindi hiki cha Dada na Kitaa. Bambo, mambo?
Ah, safi bwana, mambo vipi?
Mambo yako poa, unaendeleaje?
Mungu ananipa kampani kwa kweli.
Kitambi, kitambi, kitambi. Siku hizi mbona hauimbi?
Ah, kuimba kwangu bwana, unajua kuna wakati mwingine mpaka ikujie utunzi mtamu. Ndio unapojisikia kuimba, huwa kukurupuka kurupuka tu huwa siwezi. Nilikuwa na nyimbo nyingine na kusaka saka sikuoni, pololi loli, sijakutia mi machoni, ngondangandanga na kusaka saka. Unaona?
Hapo umesha affectika na kuongea. Hapa naona kama unaongea lakini bado unaongea kile kilugha chako, yani kwamba na kusaka saka sikuoni tololilo. Yani kwa mfano labda unaniita jina langu Eliza, unaniita Elizo. Inakuwaje?
Si laza. Unamwagia laza hapo hapo. Eliza peke yake watu wamelizoea. Kwa lazima uweke Elizo ndio inakuwa utamu duniani.
Ilikuwaje ukajikuta unaongea hivyo katika uchekeshaji wako?
Mimi unajua nilibezi na asili yetu. Umeelewa? Mimi hiyo msemo ule ni basic ya Songea. Natural yani. Kwa hiyo mimi nilikwenda kule, kulikuwa na bibi yangu alikuwa anaongea hivyo. Kuna wakati mwingine nikiwa nikimkumbuka wakati niko huku Dar, nacheka mwenye peke yangu. Kwa hiyo ikabidi nitumie tu ile.
Jamani, mbona mnanifuata toka mbali? Eh? Kuna nini bwana jamani? Kausha, kausha, kausha. Oya, toa ulicho nacho, toa ulicho nacho. Halo, samahani. Nambemenda mtu akili zake sasa hivi hapa. Pumbavu. Shankla Madonna. Naogopa lakini nacheka. Naogopa.
Nacheka lakini naogopa. Unakifahamu hichi kimsemo?
Shankula Madonna.
Unajisikiaje unavyokiona kinasambaa katika mitandao ya kijamii? Na kinasambaa haswa. Kila mtu anakiposti kwamba nacheka lakini naogopa. Ilikuwa ni nini?
Na yani ile sosi yake kabisa ilikuwa natembea njiani, lakini katika kutembea nilikuwa nimetoka kwa sister wangu, kukawa na mwanae ananitania tania sana, ananitishia tishia kibastola chake kitoi. Kwa hiyo huku na huku na huku mimi nikakichukua nikakificha kwanza asinisumbue nacho. Sasa nilipoondoka nimejisahau, nikawa kipo kwenye koti. Sasa nafika mtaani nakuta watu wananikimbiza, wananijia nyuma, kuangalia hivi naona hawa ni wakabaji wanataka kunifanyia, wameshika mapanga, yani wengine wameshika nini, marungu. Kwa hiyo wakaja karibu yangu mimi wananiambia tulia, wanatoa mapanga. Kwa haraka haraka mimi ni katika kupambana hivi, ikabidi nifikirie, nikatoa kile kitoi kile. Nilipotoa kile kitoi nikasema nitambemenda mtu ubongo wake sasa hivi. Sasa hivi naua mtu. Nikijua najua kile toi nilikuwa nimekiongezea uzito kwa maelezo ya kutisha. Wale watu walivyoona nimekula suti na nini na ile wakajua kwamba hii sasa sio toi. Hata tutindua kweli ubongo huyu. Wakakimbia. Walipokimbia mimi sikuamini kwa sababu lile ni toi. Nacheka kidogo. Makimbia. Sio narudi jamani. Ona, yani kwamba nilikuwa siamini kama nimeweza kwamba nacheka lakini naogopa sijui atarudi, ndio mawazo yangu.
Watu wanakufahamu kama Bambo. Wanataka kufahamu Bambo ni nani, ilikuwaje akajiingiza kwenye masuala ya uchekeshaji.
Nafikiri hata sasa hivi ukitaka watu kujua yeye mchekeshaji, unaangalia pilika zako za maisha zikoje. Unajua mimi toka zamani, toka mdogo, unakuta watu walikuwa nilikuwa nakusanya watu, yani nakusanya watu kwa jinsi sikujua ni kwa nini. Hata picha nilikuwa nikiona zamani na wahadisia wenzangu vile vile kila kipengele.
Mpaka kama kuna gita linalia au kuna saundi fulani ya kutisha, nilikuwa naweza kuisimulia kwa mazungumzo, mtu akajisi kama anaangalia picha. Kwa hiyo tu ni ile tu nipo tu katika hali ya kuonyesha mtu hali halisi ambayo mtu mwingine anaiona kuielezea anashindwa, lakini mimi nilikuwa naweza kuielezea. Kwa hiyo nikajikuta tu ni msanii moja kwa moja.
Tasnia ya uchekeshaji ulianza lini na ulianzia wapi?
Nafikiri ni toka natural, yani toka asili yangu. Kwamba nilikuwa wakati bado niko mdogo, ni marehemu babangu alikuwa anapenda sana kuweka nani tepu tepu za lipwa lipwa zile nyimbo za Kongo zile za kina Luambo nani. Kwa hiyo ukuta mimi akipiga mimi nacheza na muunga mkono nacheza sana. Sasa sikujua yeye anapenda nini. Ikafikia tu mpaka anawachukua wafanyakazi wenzie wanakuja, naambiwa kama wanakuja kula nyumbani. Wakija pale wakinikuta mimi wanafurahi, wasiponikuta mimi natafutwa. Ila mtakiwa na mimi niwepo niwape uroda kidogo.
Muonekano wako wa maigizo unahusiana vipi na kile ambacho unakichekesha?
Muonekano wangu pamoja na maigizo nategemea, mara nyingi huwa napenda kwenda na action. Mimi toka mdogo nilikuwa ni kwamba nikiamua kununa na nuna. From nowhere. Nikiamua nilipige mchakaruko na piga kweli mchakaruko. Na toka kipindi kile enzi ya bendi ya Makasi, mimi nilikuwa nashiriki kucheza pale watoto disco toto lile, na nilikuwa nashinda mara kwa mara zile nyimbo, mambo bado, tulia tulia tulia, mambo bado, mtani cheka cheka mpaka basi, mambo bado. Unaona eh? Hiyo tulikuwa tunacheza hizo wakati kipindi kile mpaka Lemi akaja, ilikuwa amana hapo. Kwa hiyo baadaye kaja maigizo, tulikuwa tunaangalia maigizo, nikitoka pale kuangalia maigizo, nikirudi nyumbani nimeondoka na CD. Lazima maigizo nikawasimulia watu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Inasemekana wewe, Kingwendu pamoja na Mtanga, sura zenu zimebadilika kutokana na maigizo.
Unajua mtu anaweza kusema zinabadilika kutokana na kwamba anaona kwamba watu bado tu wanaendelea kuchekesha. Kuna vitu anavyovikumbuka yeye akiviona na vinamjia moja kwa moja, anakuona kama ndo katika mazingira yale pale, lakini hamna. Naweza nikaamua nikakaa tu vizuri
Na kama ninavyokuona,
kama kawaida tu, unakaa vizuri tu bila kuonesha mazingira kusema kwamba baba unabadilika katika sanaa. Ndio jinsi ilivyo. Wewe unavyoniona unanichukulia vile kama unavyoona zile action. Lakini wakati mwingine mimi niko tu nakaa siku ya ruti vile vile, ila wewe utafananisha na vile vitu vya nyuma, unakuwa unafurahi. Yeah.
The Comedy imeishia wapi? Kwa sababu hivi siku za karibuni hatuioni.
Upande wa The Comedy ni kama mambo mengine, kama ajira zingine, kama mcheza mpira. Leo unasajiliwa hapa, inafika muda unatafuta timu nyingine, umeelewa eh? Lakini sasa kule sisi tulimaliza mkataba. Tumekaa pale miaka 9. Toka 2010 mpaka na 19 20.
Lakini kipindi kile mchakato wa kuwatafuta wachekeshaji wa media ambayo ulikuwa unaifanyia kazi, tunafahamu kwamba wewe na Kingwendu ni marafiki, ni marafiki. Lakini Kingwendu yeye hakufanikiwa kuchaguliwa kwenda kuigiza kuwa mmoja wa waigizaji wa The Comedy, wewe ukapita. Kile kitu wewe ulikichukuliaje?
Nilichukulia tu, nilijifunza pia kwamba wakati mwingine unaweza ukawa una nafasi nzuri tu ya kupewa kipaumbele fulani, lakini pia kujiandaa inatakiwa. Kwa sababu kilichomfanya yeye asipite pale ni kwamba alishindwa, sio kama sio mchekeshaji, lakini alishindwa kwenda na vigezo alivyovitaka wale. Umeona? Anatakiwa uongee pale labda sio chini ya dakika 3 stand up comedy. Wewe ukaongea tu sekunde 59 ukawa tayari ushamaliza. Utaonekana bado ukuwa na maneno mengi ya kuongea pale, umekata njiani, umekata upepo.
Kwa hiyo alifeli kwa sababu ya kwamba kujiandaa. Lakini kama angejiandaa ingekuwa sio tatizo. Yeye ni mwakilishaji mzuri tu wa sanaa, ila hakuwa na material.
Kwenye mchakato huu wewe ulihisi kama utakuwa mmoja wa wachekeshaji?
Ni kabisa. Ni kabisa, kwa sababu uzuri wake ni kwamba mimi huwa naweza nikadilute kitu, nikakibadilisha kitu, hata kama kilikuwa kiko hivi nikakichange kikawa na muonekano mwingine, lakini bado still kikawa kinaleta ladha.
Kipindi cha nyuma ulikuwa muoni Bambo bila Kingwendu, Kingwendu bila Bambo. Lakini saizi naona kama ile collab imepungua pungua hivi.
Sawa sawa na Jibe Mpiana Suvele Premier pamoja na Werrason Makanda, kwamba ilifikia hatua wakaachana. Walianza wenyewe wote wenge BCBG vizuri, Jibe Mpiana, Werrason, Makaba, Mpela, Fande yule, Bless Bula nani, lakini baadaye kila mmoja akaja kuwa na bendi. Hiyo ni ninaweza kusema kwamba ndio product, yani kwamba walichojifunza wamekamilika. Kila mmoja anaweza, ndio kama baba anapowazaa unafikia hatua nawe unaweza kujitegemea.
Lakini tunaona kama tasnia ya uchekeshaji wengi sana ni wanaume, kwa upande wa kike ni kidogo zaidi. Wewe unafikiri kwamba nini ambacho kinasababisha wanawake wengi wasijiingize kwenye masuala ya uchekeshaji?
Mimi nafikiri aiba ya mwanamke. Aiba ya mwanamke ndio maana unakuta hata mpira wa miguu ulichelewa. Umenielewa? Ulichelewa kuanza kwa sababu ya ile aiba. Kuna namna fulani mtu kuona da, nenda mpirani nitachukuliwa vipi? Umeona? Haya, nitaenda kuchekesha, nitaenda kuzungumzia vitu vya ajabu ajabu, nitavaa ovyo mimi mwanamke. Umeelewa? Aiba ndio iliyofanya vile, lakini mimi ninaamini tunakoelekea huko nishaanza, japokuwa sijasajili, lakini nishaanza kama kachuo fulani kakufundisha watu comedy. Najua nini mimi, hata ukiniambia hapo nikuelekeze dakika chache ukachekesha watu pale, naweza tu. Kwa sababu najua nini nikuandalie wewe. Kwanza nikikuona najua nikupe jina gani, najua nikupe pande gani wewe uongee na ukaonekana vizuri. Ninaweza na nina mpango kwa faida ya Tanzania, nitaweka chuo.
Ni msanii gani mchekeshaji ambaye unamkubali kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania bwana, msanii ambaye namkubali, japokuwa kuna wengi, lakini nitamkubali Mtanga. Anamkubali kwa sababu kwa jinsi ninavyoona mimi nimeshakomaa katika sanaa. Umeona, kwa sababu mara nyingi msanii hasa wa comedy, afadhali hata wa serious anaweza kazugazuga, lakini sisi wa comedy lazima body language yako iendane na unachokitamka. Kama unatamka naumwa, sura ionekane inaenda kwenye kuumwa. Kama unatamka swala la furaha, sura iwe inatabasamu. Kama huzuni, sura
Iwe ya huzuni.
ndio body language, unaona. Sasa mtu ambaye underground hajui hivi vitu, yeye anamtoka tu, unaona. Wewe unajua kabisa huyu amemkuta, lakini unamkuta sura yake haijapatwa matatizo au sura yake haijapata furaha. Kwa hiyo unachokitamka kiendane na matamshi ambayo unatamka. Wako wengine wadogo wadogo wengine. Mimi nikimwona msanii wa comedy ambaye anachotamka kinaendana na sura, namkubali.
Ulishawahi kuwaza siku labda utajiingiza kwenye masuala ya siasa?
Masuala ya
Siasa.
masuala ya siasa kwa kweli mimi nipo toka muda. Nilikuwa katibu mhamasishaji hapo tawi la Mbuyuni, jumuiya ya vijana tawi la Mbuyuni. Pale mimi nilianza kuingia kama mfundisha ngonjera, kwaya na maigizo. Lakini baadaye nikaja kuwa katibu mhamasishaji wa jumuiya ya vijana. Baadaye mpaka sasa hivi niko tawi la Jangwani hapa, nipo katika kamati ya nidhamu, watu watatu wa tawi, kamati ya nidhamu. Kwa hiyo mimi bado nipo katika siasa, lakini huko mbele huku Bado sijapanga zaidi kwa sababu bado kuna mambo yangu nayafanya. Lakini huko mbele nitaingia kwenye siasa.
Chama gani?
CCM.
Kwa hiyo siku moja tutegemee kuwa na mbunge wa Bambo.
Yeah, yani hilo ni moja kwa moja linawezekana. Kwa sababu sosi ya utawala inaanzia kwenye familia. Kama baba anavyoweza kwa control mtoto na nini wakaenda vizuri, ndivyo inavyokuja baadaye una classify mpaka unakuja kuwa hatua ya urais. Maana mimi nimefikia hata umri wa kugombania urais. Unaona? Kwa hiyo naweza nisigombanie mbunge nikagombania urais moja kwa moja.
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kufanya kikakufanya wewe usiweze kusahau katika maisha yako?
Na kitu ambacho nilikifanya afu nifanye nisiweze kusahau hata siku moja. Mimi kitu ambacho nilichokifanya ambacho siwezi nikasahau hata mara moja katika namna yangu, kuna ni kuweza kukumbuka kuchukua lafudhi ya asili yetu nikaileta katika hali ya huku. Mimi nilivyofanya hivyo sikujua kama nafanya nini. Nilichukua tu kama namkopi bibi. Lakini baadaye imekuja kuwa msemo wa kitaifa. Ila unajua vitu ukifanya kwa utaratibu inakuwa vizuri sana. Hata maraba, mambo vipi? Maraba, mjambo wanafunzi? Mnatoka shule? Ai, senti. Umeona? Wenye malinda malinda, pigi paso. Ondoa ndita, weka vibwaguzi, weka sabuni ya Kodrai. Hello, original, digital, fresh wananchi. Hello. Asante sana.
Asante Bambo.
Haya, pamoja sana.